Sisi kama BIZKIKI tunakukumbusha jinsi ya kujikinga na mlipuko wa gonjwa la korona kwa kuchukua tahadhari kwa mambo yafuatayo. 1. Epuka kupeana mikono na watu. 2. Osha mikono kwa sabuni. 3. Epuka kugusa uso kabla ya kunawa. 4. Vaa barakoa. 5. Epuka mikusanyiko isiyo ya lazima. 6. Piga maombi asubuhi na jioni, Mungu atatulinda.
Late Entertainment Speak ndani ya BIZKIKI. Tunadondoka plus one Marekani, katika jimbo la New York City ulipozaliwa mziki wa hip hop katika nchi ya Marekani. Tunaenda kumwangalia rapa mtukutu Tekashi 6ix9ine ambaye ameachia goma lake linaloitwa Gooba, ambapo sasa hivi linakimbiza dunia. Ndani ya siku 3 limeweka rekodi mpya ndani ya siku 3 kupiga views milioni 100 na ushe. Sasa kwenye ngoma hili watu ambao wamelifagilia sana kwenye likes hapo hapo kwenye YouTube channel yake ya Tekashi 6ix9ine ni watu zaidi ya milioni 4.4, na ambao hawajavutiwa na ngoma hiyo ni watu 493,000. Sasa hapo ndio utajua kwamba Tekashi 6ix9ine ana watu wangapi wanamfuatilia sana, na ni kipenzi cha kizazi cha sasa hivi hichi cha wakina Lil Tjay, wakina Pop Smoke huko nchini Marekani, lakini ndio amekuwa kama faza wao, yani yupo top pale juu. Sasa ukiachia nyimbo hiyo ambayo imekuwa inakimbiza sasa hivi inaitwa Gooba ya 6ix9ine, pia rapper mkubwa kabisa Marekani, mzee wa Dream Chasers Meek Mill amemind dogo kusema kwamba nyimbo yake sio kali kivile, yani hamna alichofanya, kwani nyimbo ina dakika 2 na sekunde 29. Sasa hii ni kama kumchokonoa dogo, kwani dogo sasa hivi ndo anawakimbiza Marekani nzima kabisa. Baada ya kutoka jela alibandika bandiko kubwa katika mji wa Miami kusema kwamba 6ix9ine is back, the king of city is back. Sasa kuna marapa wengine kama kina Rich the Kid na Lil Tjay wenyewe wanajikuta pia nao ni wafalme wa pale Marekani. Sasa Rich Kid kama Rich Kid yeye amemwambia Tekashi 6ix9ine kwamba mziki wako watu unapiga sana views, lakini hatukuoni kwenye private life lile, au miliki magari kama Lamborghini ambayo tunamiliki sisi Wanyamwenga. Sasa hili swala 6ix9ine yeye afagiliwa wala nini, akamwambia tulia, mambo yote tumwagiane YouTube. Sasa hii nyimbo ni kali, na usisahau kufuatilia mambo yanayojiri katika YouTube channel yetu ya BIZKIKI, kwani sisi tunadondoka kila siku Nyamwezini Marekani kuangalia stori za kila siku. Sasa pia tunakuomba kama mdau wa BIZKIKI, usikiapo hizi taarifa mbonyeze mwenzio awe anagonga view, anapata madini kutoka BIZKIKI. So pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia usisahau kutufuatilia katika mtandao wa Instagram tunatumia kama BIZKIKI TZ, na pia usisahau kumfollow Ghost wa BIZKIKI TZ ndani ya Instagram, anatumia jina la Six Swags, kwani sisi BIZKIKI tunasema Late Entertainment Speak, na sisi kama BIZKIKI ndio mabingwa wa hizi burudani.